Yani haina shida, yani sio vita, yani ni kujua tu.
Watu wasimuelewe Simba vibaya.
Yani hatuna nia mbaya na wao, kwa sababu kwanza, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Mnaamini
Kwa sababu kwanza sio kama huyo mchezaji tunamhofia sana. Atishi ni mchezaji wa kawaida ambaye sisi tungependa kuona wanaendelea kuwa naye kwa sababu ni Galasa. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo sio kama tunamhofia, yani tunamuogopa, yani kwa hatutaki awe, sisi tungependa waendelee kuwa naye. Yani we are very happy kumuona yule bwana akiendelea kuwa kwenye ile timu kwa sababu hana madhara yoyote yale. Sijui umeelewa eh? Ni wa kawaida mno. Umeona bana, anawaongezea tu mzigo pale. Kwa sisi wala hatuna shida naye hata kidogo.
Kwamba mnachokifanya kwa maslahi ya
Yaani sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa, sababu ikisharuhusiwa maana yake ni kwamba sisi tunaangalia okay, hapa kwenye timu yetu. Anyway, wewe Ewura, wewe utabadilisha uraia, mipango inaruhusiwa katika hii nchi yetu, unakwenda unabadilisha uraia, alafu tunakuwa zetu Ivory Coast tunachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia, ukihesabu hivi unaona mbona Simba wana wageni 16, kumbe ndani yake humo kuna wengine, kuna Muhaya, kuna Mnyakyusa. Kwa hiyo ni tujue ili na sisi tufanye, sijui umeelewa eh?
Fanyaje?
Wewe fanyaje wakaweza, yani ni kujua tu. Kwa hiyo wasitufikirie vibaya, yani hatuna, yani, na wenyewe Damaro waendelee kuwa naye, yani wasiache, waendelee kuwa naye kwa sababu hana msaada wowote ule.
Wasimwache.
Lakini sasa ndo kumbadilisha uraia mtu kama yule jamani, anakusaidia nini kwa mfano eh? Jamani, kama kweli tulikuwa tunahitaji watu wa kutusaidia jamani, mtu kama Chama unamwachaje? Unaenda kumchukua Damaro jamani, serious kweli jamani, tuulizane eh?
Kwamba nyinyi kwa